Ni waogeleaji wawili wanaingia chini ya maji kwa ajili ya kufanya uchunguzi katika pango ambalo halielezeki, lakini ghafla njia ya nyuma inabomoka na kuziba kabisa njia ya kutokea. Wakati huo huo, hewa yao ilikuwa inakaribia kuisha, hawaelewi watafanya nini. Sasa baada ya kuona tukio hilo, mmoja anaamua kurudi baada ya kuona njia imezibwa, ili akahakikishe kwamba njia wanayopita ni sahihi ama sio sahihi. Lakini aliporudi nyuma, kuna mishale inamuonesha kwamba hiyo njia ipo sahihi. Inabidi arudi kule kule ambako amemwacha rafiki yake. Anashangaa rafiki yake hamuoni na hajui ameenda wapi. Tunaangazia simulizi ya Sherlock Spring, sehemu ambapo kuna pango lipo kusini magharibi mwa Florida. Zamani pango hili lilijulikana kama Indiana Springs. Juu ya uso wake ni bwawa dogo lenye kipenyo cha mita 56 na kina cha mita 9 tu. Lakini chini yake kuna ulimwengu mkubwa uliofichwa. Pango la chokaa lenye kina hadi cha mita 91. Kuingia kwenye pango hili ni kupitia sehemu ya kaskazini chini ya bwawa. Ukishuka taratibu katika pango hili ukageuka kulia, kuna eneo la hatari linaloitwa Scars Restriction Zone, sehemu ambayo ni nyembamba sana, ambapo mwogeleaji mmoja pekee ndiye anaweza kupenya kwa wakati mmoja. Baada ya hapo mbele pango limetanuka na lipo kama andaki ama barabara kuu, kila mtu anaweza akapenya. Sasa safari hii ya uchunguzi ilianza mnamo tarehe 17 mwaka 1991. Klabu ya waogeleaji wanaopenda kufanya uchunguzi katika mapango inayofahamika kama WKPP walifika katika eneo hili. Walikuwa watu 8. Wakagawanyika katika makundi manne. Kundi la kwanza lilibaki juu kutoa msaada. Makundi matatu yakagawanyika pia. Makundi mawili yalishusha mitungi ya hewa ya akiba chini ya maji. Billy na Pika walikuwa ndio waanzilishi wa klabu hii, wakapewa jukumu la mwisho la kufanya uchunguzi. Mpango wao ulikuwa ni kuingia pangoni, kufika sehemu inayoitwa Grand Canyon Fork, kushuka kushoto kutafuta njia mpya, kisha kutoka kupita sehemu ya juu karibu na sehemu inayofahamika kama Wakula Room. Safari yote ilitarajiwa kuchukua masaa mawili pekee. Baada ya dakika 40 walifika sehemu inayofahamika kama Grand Canyon ambayo iko chini ya maji. Waligeuka kushoto kama mpango wao ulivyokuwa, lakini wakiwa njiani kuelekea juu walikumbana na tope lililokuwa limechafua maji na kupunguza muonekano hadi wa sentimita 30 pekee. Walipofika sehemu ya kutoka, njia ilikuwa imezibwa na mchanga na mawe yaliyoporomoka. Njia ya maisha yao ilikuwa imefungwa, hawajui watatokea wapi. Billy akaandika kwenye slates ambazo wamevaa kwamba subiri hapa na kuja nikaangalia alama. Alirudi haraka nyuma, akaangalia katika alama, ikaonyesha kwamba hakuna kosa lolote ambalo wamekosea, njia ni hiyo hiyo ya kutokea. Lakini jamaa aliporudi dakika 5 baadaye alikuta rafiki yake Pika ametoweka. Sasa hakuelewa rafiki yake ameenda wapi. Ikabidi jamaa aanze kufanya jaribio la kuokoa uhai wake. Kwa hofu kubwa sana, Billy akatambua kuwa Pika lazima alijaribu kujipenyeza kwenye kifusi cha mchanga akiwa na hewa yake ambayo imekaribia kuisha. Billy naye akaanza kuchimba taratibu. Baada ya mita 2 za mateso, hatimaye akapenya na kuiona njia ambayo inapandisha juu. Lakini hewa yake ilikuwa inakaribia kuisha. Akashikilia pumzi yake na akafuata mstari wa mwongozo mpaka kufika kwenye mitungi ya akiba.
Ambapo hapo aliweza kupumua tena, lakini Pika hakuonekana. Alimwangalia huku na kule rafiki yake, hakumwona. Badala yake aliona vifaa vya Pika vimetupwa na mtungi wake wa hewa wa kumpunguzia shinikizo haukuwa umetumika. Ndipo hofu ikamvaa kwamba Pika atakuwa amefariki. Siku iliyofuata polisi walipata mwili wa Pika mita 10 chini ya uso wa maji. Alikuwa amevaa suti pekee bila vifaa. Dalili ni kwamba alijaribu kuogelea kupandisha juu kwa nguvu zake mwenyewe bila vifaa, lakini ilishindikana. Uchunguzi ulionyesha kuwa maporomoko yaliyotokea ni kwa sababu mapovu na mgandamizo mkubwa wa hewa ambao uliweza kutokea. Pika alipoteza maisha yake, lakini kitendo chake cha kuchimba na kutafuta njia ili kujiokoa, hakujua kwamba ile njia ambayo walikuwa wanachimba ni msaada wa rafiki yake. Yeye alifariki, lakini rafiki yake alifanikiwa kupenya. Kisa hiki cha kusikitisha cha Sherlock Springs cha mwaka 1991 ni moja kati ya ajali chache za kuporomoka ama za maporomoko asilia zilizowahi kutokea katika historia ya kuogelea katika mapango. Kisa hiki kinabaki kuwa ni somo la hatari kubwa zinazoweza kufichwa chini ya maji, na pia ushahidi wa ujasiri wa Pika ambaye alitoa uhai wake bila kujua kwamba anamuokoa rafiki yake. Mimi naitwa Jimmy Godfrey. Leo nimekuletea kisa hiki cha kipekee, kisa cha kusisimua na kusikitisha. Siku njema iwe nawe. Hii inaitwa Bongo Star Media. Leo tuishie hapa, tusubiri katika makala zijazo nini ambacho nitakuletea. Siku njema iwe nawe. Bye bye.